Feast as Nyali West. We thank you. Oh, Mahila Teka Makadiana. Yakubusa Kahala Devianana. Yokabidi Bidizana. Yokabadi Abizana. Ushaka Pandana. We thank you, Lord. We thank you, mighty God. We thank you, King of Glory. Oh, we lift your name. We honor you. Shakandela Zoka Devianana. Yokabidi Barada. Yokalala. Yakubadi Bidizana. Oh, be lifted. Oh, be magnified. Oh, be glorified. Praise worthy God. Awesome God. Glorious God. We worship you. We love you. We honor you, Master. We magnify your name. Oh, Mahisa Ligada. Yakupa.
Beautiful King, excellent God, we bow before your throne. Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious God,
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne.
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious God.
Bow before your throne. Worship at your feet. Bow before your throne. You are the glorious God.
Your name is
Alpha, Omega,
Ancient,
changeless, Almighty Jehovah. Glorious God, I bow before your throne.
Umetukuka.
Tunakupa
Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
Tunakupa
Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu
umetukuka. Mfalme mwema,
Mfalme mwema, mwaminifu, Baba, uweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu.
Sisi tunakupa
Twakupa heshima na sifa zote. Ewe Mungu umetukuka.
Baba, twakupa sifa zote na utukufu. Twasema umetukuka, umeinuliwa, wastahili ibada zetu Bwana. Umbali tumefika, twasema wewe ni Ebeneza. Asante kwa majira ya furaha, asante kwa majira Bwana umeyafanya tuwe kwa nyumba yako. Asante kwa uvuvio, asante kwa mwamko mpya, asante kwa mambo mapya Bwana unatenda. Utukuke, uinuliwe, uhimidiwe milele Bwana. Naomba hata tukianzisha uvuvio, hata nafsi zikavuviwa naye, acha watu Bwana wakapokea.
Majira ya matendo makuu na kusifu na kutukuza na kuheshimu na kupa sifa. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu. Asante Roho wa Bwana, pata nafasi kwa ibada, hata tukiendelea wiki nzima ukaonekane kwa njia ya ukuu, na kushukuru na kuinua, kwa maana Bwana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Na mtu ampe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ay, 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 makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Amen. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako.
Si ya kawaida. Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Haya, mambo yako.
Bwana washangaza, tena washangaza, mambo yako si ya kawaida. Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Mambo yako Yesu si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Amen. Pigia Bwana makofi ya ajabu. Matendo yake ni ya ajabu, anayoyatenda si mambo ya kawaida. Amen. Ametuletea majira mapya na mambo yako ni mwamko mpya. Sijui kama tuliwahi hii hapa tena, kama ndio mara ya kwanza, the first time. Na si tulikuwa hapa wakati kama ule last year, ama ilitutangulia. Shukuru Bwana, ni mwamko mpya na ni mwanzo mpya. Amen. Itaandikwa kwa kumbukumbu za mbinguni kwa the first Feast of Tabernacle NYALI WEST tulisherehekea. Na wewe sababu na hivyo hautakatiza mpaka upokee baraka zako kamili. Amen. Salimia jirani, mwambie karibu kwa sherehe ya Bwana. Mpe hadi mwambie ni sherehe ya Bwana. Amen. Hallelujah. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, upon our papa, upon our mama. Let's put our hands together in honor of the grace of God. Amen. Asante. Na kwa wewe ambao umefika, wewe ni mtu wa maana. Bwana akubariki zaidi na akutende wema, akupe nguvu, akuinue viwango na viwango. Haya majira abadilishe maisha yako kabisa. Amen. Pigia Bwana makofi kwa ajili ya jirani yako. Asante kwaya ya kimataifa wapigie makofi mazuri. Asante, Bwana wabariki. Glory to God. Alafu naomba tuketi vizuri. Kama uko kuna kiti kwa mbele yako, ijaze, sababu hujui ni roho gani inaweza kuwa inataka kukaa hapo ikuzuia baraka. Kuna maroho huwa yanazuia watu baraka na hayatapata nafasi hapa NYALI WEST. Kisha unaweza ukaketi tushiriki neno la Bwana. Ningependa nitafundisha kuhusu the feast, sababu ya in the time of the feast. Amen. Sijui kama hizo screen zitafanya, inafaa ziwe zinafanya 24/7. Ifanye asubuhi morning glory, na ifanye lunch hour, na ifanye jioni, na kwa kesha zifanye. Amen. So Isaac, nini, uko na simu karibu 10:44 hapo, tuwekee ndio tusome vizuri. Hallelujah. Leviticus chapter 23 verse 40. Ni vizuri kabla hatujaendelea sana tujue msingi wa jambo, sababu ukijua msingi ukienda mbele ndio unajua zaidi, hautaachwa nyuma. Amen. Ona mwanafunzi akienda shule mara ya kwanza anafundishwa zile zinaitwa vowels, zile A B A, Hizo zile the first five ama seven. Alafu baada ya kujua zile anafundishwa zile zingine 26. Alafu sasa kutoka pale ndio anaweza akafundishwa jinsi zinavyofanya kazi. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo ni sisi, hiyo huwa ni msingi, na ukiwa msingi unamsaidia ndio akiendelea ajue zaidi. So bila kujua msingi wa jambo unaweza ukaifanya, lakini ukawa uelewi nini inafanyika. Lakini mradi uko kwa msingi ambao ni wa sawa, utakuwa na uwezo na kujua ni nini kinaendelea, na unaifanya kwa ufahamu na inaleta baraka. Amen.
Amen.
Leviticus chapter 23 verse 40. Maandiko inasema on the first day. Tutasoma na New Living Translation. Hiyo ya kwetu imeleta ama bado? On the first day. Inasema on the first day gather branches from a magnificent trees, palm trees, and bronze boughs from leafy trees and willows that grow by the stream. Then celebrate with joy before the Lord your God for 7 days. You must observe this feast to the Lord 7 days every year. This is a permanent law for you, and it must be observed in the appointed month from generation to generation. Ningependa nianze kwa kufundisha jambo kwamba huwa hizi feast ama hizi sherehe ni nyingi sana, lakini zile main ni tatu. Three are the main. The first one inaitwa the Feast of Passover, ambao inaashiria wakati wa Israeli walikombolewa na mkono wa Bwana ulionyooshwa kutoka kwa mkono wa Farao, kutoka nchi ya Misri, na wakapata ukombozi na Mungu akawatoa. Unajua story yote mpaka wakapita Red Sea, adui wakazama kama risasi kwa maji makuu, wakafika the wilderness. Pia nao wakamaliza wilderness na wakapita Jordan na wakaingia kwa nchi ya ahadi. Na kwa hivyo ningependa nikuonyeshe baada ya hiyo kuna ingine ambayo inaitwa hiyo nayo inaambatana na sisi. The old is the shadow of the new. Kuna vitu zinaitwa types and antitypes. Ni type ama inalingana, ni sawasawa na the New Testament ambao sisi kufa na kufufuka kwa Yesu. Kufa kwa Yesu, damu yake ikatukomboa, ndio tunasherehekea Pasaka. Na mostly tulikuwa tunasherehekea mwezi wa 4, ndio imewekwa. It may not be necessarily ndio siku ambayo ama ndio wakati ambao ni wa Pasaka, lakini anyhow tunaisherehekea kulingana na kalenda ambayo tumewekewa mwezi wa 4. Na ndio utapata ile wiki ambayo imewekwa mwezi wa 4 huwa inatofautiana kidogo na ile ambayo imewekwa na Jewish calendar. Amen.
Amen.
Sikukuu ya pili huwa ni sikukuu inaitwa ya Pentecost, ambayo kwetu sisi ni wakati Roho wa Bwana alimiminwa. Joel chapter 2, Yesu, Mungu, Yesu, Biblia inaongea kusema kwamba nyakati za mwisho nitamimina Roho wangu, na inasema afterward. Afterward, ukisoma hiyo afterward utapata ni baada ya watu kufurahia na kushangilia, ni baada ya watu kutambua yale Bwana ametenda, ni baada ya kumfurahia na kumpa sifa. Anasema baada ya hayo nitamimina roho wangu. Yaani ukiona kana kwamba imefika mwisho, Bwana anasema atamimina roho wake, yaani kwa wingi kwa watu wote ambao wenye mili. Na akimimina anasema their daughters shall prophesy, our sons shall see visions, na wazee nao wataota ndoto. Kila mtu ako na nafasi yake. Kwa hivyo vijana, una nafasi ya kuwa na maono, ukuwe na maono makubwa, uone vile Bwana anaona. Haleluya.
Amen.
Anasema akimimina roho wake, our daughters shall prophesy, roho ya unabii. Na kwa hivyo hiyo ni kitu jambo ambalo ilitendeka, hiyo ahadi ambayo ilikuwa ni kubwa kutoka from the Old Testament Nabii wa Joel ilitendeka sikukuu ya pili ambayo inaitwa the Feast of Weeks ama the Feast of Passover. Inatendeka 7 weeks after Passover ya pili sasa ndio inaitwa Feast of the Weeks ambao ni 49 days, then siku ya 50 inatendeka. Amen.
Amen.
Na ndio Yesu anasema hivi in Acts chapter 2 verse 1, ndio maandiko nasema when the day of Pentecost had fully come, wakati siku ya Pentecost ilikuwa imefika kabisa, ilikuwa inakwambia siku ya 50 baada ya Yesu kufufuka, kama tungekutafsiria vizuri, baada ya Yesu kufufuka ilikuwa ni siku ya 50. They were all in one accord, wakingojea kujazwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na so hiyo ya pili ambayo inaitwa ya weeks ndio the second May ambao Roho wa Bwana alimiminwa. Na sasa ya tatu ndio hii tunasherehekea, ambapo Yesu mwenyewe alisherehekea in John chapter 7. Ukisoma Yohana sura ya 7 utaona vile Yesu alisherehekea, na akisherehekea akatabiri kile ambacho kitatendeka wale ambao wana moyo ama wale ambao wanatarajia. I wish we can read that John, hiyo John chapter 7. Acha nisome tu. Yohana sura ya 7. Verse 36, verse 37. In the last day, that great day of the feast. Hii ilikuwa ni mwisho wa hiyo siku ya hii feast ambayo tunasherehekea leo. Jesus stood and cried out saying, "If any man thirst, let him come to me and drink. He that believes in me, as the scripture says, out of his belly shall flow rivers of the living water." Maandiko inasema alikuwa anaongelelea Roho wa Bwana ambaye atamiminwa. Verse 39 tutasoma, but this is spoke of the Spirit which that believe on him should receive, for the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. Hapo tunaonyeshwa mambo kadhaa kwamba mambo ya Mungu yana mpangilio. Roho wa Bwana bado alikuwa hajapeanwa sababu Yesu bado alikuwa hajatukuzwa. Na kwa hivyo akaja anasema hiyo siku ya mwisho ya hii siku ya hii feast, hiyo siku ya mwisho ya kukamilisha hii sikukuu, tunaambiwa Yesu mwenyewe akasimama. Ukitaka kujua ni hiyo sikukuu ni gani, utasoma verse 1. Verse 1 of chapter 7 verse 1 nasema, after this Jesus walked to Galilee, for he would walk in Jew, in no, in, for he would not walk in Galilee because the Jews sought to kill him. Now the Jews' feast of Tabernacle was at hand. Hii sikukuu ya mabanda ilikuwa imefika. Na kwa hivyo wakati alifika akasema kwamba yule ambaye ako na kiu aje kwangu nani? Yule ambaye ako na kiu aje kwangu. That six hiyo tunasema kwa hiyo siku ya mwisho ya kumaliza. Say he stood and cried saying, yani akaongea na sauti kubwa akasema, mtu yeyote ambaye ana kiu aje kwangu na anywe. Na akasema yule ambaye ananiamini, kama maandiko inasema, out of his belly shall flow rivers of the living water, kutoka kwake kutatoka mito ya maji ya uzima.
Amen.
Na maandiko inasema alikuwa anaongelelea Roho Mtakatifu ambaye atawajilia watu, ambao itafanyika, yani prophetic, itafanyika kwa the feast ambayo itakuwa in future.
Wakati atakuwa amepaa. Na kwa hivyo Bwana anakuonyesha jinsi hizi sikukuu ziko na umuhimu kwake, kwamba Yesu mwenyewe alisherehekea. Amen. Na akisherehekea yani ina is very prophetic, very powerful. Yesu mwenyewe anatabiri ni kwamba watu watajazwa Roho Mtakatifu. Na John chapter 2 pia anasema watu watajazwa Roho Mtakatifu wenye miili. Na hayo mambo yote ambayo yametabiriwa, hii Yesu anatabiri wakati wa sikukuu ya mabanda. Joel anatabiri kabla, na zote hiyo yote inakuja kutimia wakati wa mojawapo ile the great feast. Kwa hivyo nakuonyesha kwamba ahadi kubwa zinatendeka majira kama haya. Mambo ambayo yameonekana kama historia, mambo ambayo yamekaa kana kwamba watu yakatendeke majira ya kusherehekea sikukuu hata hii ya mabanda kwa jina la Yesu. Kisha verse yetu 23 inatuambia kwamba hiyo siku ulete matawi, ndio hii tumeshika kila mtu aino yake. Nasema ni wakati wa kuja na matawi mbele za Bwana. Wakati hii papu ilitumika in New Testament, walikuwa wanaingia Yerusalemu, ilikuwa ni sherehe ya kusherehekea the triumphant entry. Kwa hivyo ni ishara ya kuonyesha ushindi mkubwa, ni ishara ya kutambua matendo makuu ya Bwana. Na anasema pia watu wataleta nini tena? Anasema branches of magnificent trees, palm trees, ponds, bough from the leafy trees. Boughs ni matunda. Anasema matunda kutoka kwa miti ambayo ni mizuri, yaani uzao wa miti mizuri. Kwa hivyo tukiendelea hizi siku 7, nitatarajia uje mbele za Bwana na matunda, ulete matunda kwa madhabahu. Amen. Matunda ya miti mizuri, ile matunda unapenda, iwe ni ndizi, iwe ni maembe, iwe ni pineapple, iwe ni papaya, iwe utatoa kwa miti yako umepanda, iwe utanunua. Bwana anasema unaleta. Ukileta huo unamwambia Bwana, Bwana ni asante, kwa maana nilipanda na ukasababisha huu mti kuzaa. Mimi nikipanda sina uwezo wa kusababisha uzae, lakini wewe kwa njia zako ambazo hatujui umetupa uwezo wa kutengeneza utajiri. Tumeleta ni asante. Wakati umetokea mbele za Bwana, huu unamwambia na offering, huwa ni ishara kumwambia Bwana, si kwa uwezo wangu kwamba nilianzisha hii biashara na ikanawiri, lakini wewe ndio unatumanga client, wewe unatuma wateja wanakuja kununua, wewe ndio umeniwezesha. Na ukileta kwa you reflect the goodness of the Lord. Huwa ni majira inatendeka baada ya majira ya mavuno. Acha nifundishe kitu hapa. Mungu anasema hivi kwamba hii sherehe haitendekangi wakati wowote, huwa inatendeka mwezi wa 7, na anasema siku ya 15. Hiyo ni kulingana na kalenda ya Wayahudi, sababu wao wana kalenda mbili kama sisi, lakini sisi nafikiri tuko na tatu. Bwana ametubariki zaidi. Amen. Sisi hapa Nyali West tuko na tatu. Tuko na ile yetu inaanza mwezi wa 9 tarehe 8. Tuko na hii ya kawaida ya tarehe 1 na tuko na hii ya Wayahudi. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa hivyo lazima upokee triple blessing. Na kwa hivyo hawa mwezi wa 7 huwa inafikia wakati kama huu tumeanza sasa. Na huu mwezi wa 7 nitakuwa na explore zaidi nikienda andiko ya pili pale. Kwa hivyo anawaambia itatendeka wakati fulani na watu wote wataifanya. Na anasema kile ambacho watakuwa wanafaa kuleta mbele za Bwana. Anasema hayo mambo yote. Then anasema and willows of boughs of strips. Hizo zote ni mazao na matunda. And celebrate, anasema then celebrate with joy before the Lord your God for 7 days. Kisha ukiyaleta utasherehekea kwa furaha mbele za Bwana Mungu wako. Amen. Kwa hivyo unasherehekea si kwa kusukumwa. Hata ukisikia moyo wako na unasikia una uzito, hata mambo yanakusukuma kiasi kwamba hauna amani, unasherehekea, unaiambia moyo wangu tulia, unaongelesha moyo wako.
Unawaambia moyo wangu wewe tii Bwana. Unawaambia moyo wangu elewa haya majira na usherehekee.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambao ni wa kusherehekea, una avoid mambo yote ambayo yanaweza kuzuia usije ukasherehekea, kwa sababu shetani ataleta uzito, lakini wewe huna budi kuovercome na kushinda kila jambo lolote.
Amen.
Anasema kwa siku 7 utasherehekea kwa furaha.
Amen.
Maandiko inasema the joy of the Lord is your strength. Kwa hivyo wakati unaichochea inazalika ndani yako, inakupa nguvu za kiroho za kufanya mambo, inakupa uwezo wa kiroho wa kushinda mambo yote na kuinuka viwango na viwango.
Amen.
Liambia wapendwa wenye walikuwa hapa Roysambu kwamba wakati kuna misukosuko ya mambo, ama niwapea mfano na mwewe. Mwewe akipaa huwa anapaa juu zaidi, juu zaidi. Ndio akiwa huko anaweza akaenda na spidi ya juu sana. Kwa hivyo wakati mwingine mambo yanaweza yumba, lakini wakati kumeyumba ni wakati wa kuinuka zaidi. Wakati unasikia unalemewa, unainuka viwango na viwango kwa maombi na kumtafuta Bwana na kuongeza kuhakikisha furaha yako iko intact, haijaibiwa na shetani.
Amen.
Sababu akiiba your joy, atakuonyesha mambo hayafai na inakuwa ni rahisi mpendwa kuangukia jambo ambalo ni ya kumzamisha. Lakini hautakubali jambo lolote likufanye usisherehekee kwa furaha. Ukisherehekea jinsi Bwana ametupea, utaona baraka yake. Lakini mtu akisherehekea apitishe program, program itapita na wale wa kupokea baraka wapokee baraka. Lakini naomba kwamba sisi kwa vyovyote vile tutasherehekea kwa furaha na tuone baraka za Bwana. Kwa hivyo anasema utayaleta hayo matunda ukionyesha kwamba ni Bwana, ni heshima kwa Bwana, ni Bwana amekutendea. Na anaendelea kutuambia kwa siku 7. Kwa hivyo si jambo ambalo utafanya jinsi unataka, unaifanya kulingana na mwelekeo ambao umepewa. Mara nyingi tuko na tendency ya kusema nitafanya mahali nitafikia. Lakini kuna mambo mengine huwa kuna sheria unafanya kikamilifu vile umepewa mwelekeo. Huwa napeana mfano kwamba mwanafunzi akisoma asome na afike form 4 na akatae kufanya mtihani wa mwisho, seme nimefanya mengi, hiyo ingine ibaki hapo. Ama afanye mitihani yote na abakishe moja, hatapata matokeo. Na kwa hivyo hivi ndivyo Bwana ametupea. Mfano wa pili nasema ukipewa password 1 2 3 4 5 10, hautasema anyhow, lazima ufuate ule mwelekeo umepewa ili kupea yale matunda ambayo inafaa.
Amen.
Na kwa hivyo hii sherehe Bwana anasema kwa siku 7 mtakusanyika na kusherehekea kwa furaha. Kwa nini siku 7? Inaashiria kwamba we are not too busy for you, Lord. Ni wewe ambao unatupa uwezo. Kwa hivyo hata tukikaa kwa uwepo wako siku 7 in honor ya kile ambacho umetuambia, utatupea baraka.
Amen.
Kwa maana wale ambao wanaifuata kikamilifu baada ya hiyo ndio wana qualify kupokea. Lakini yule ambaye anaona ana wakati na Bwana ni kutotambua ni Mungu ambaye amempa uwezo wa kutengeza utajiri. Deuteronomy chapter 8 inasema it is the Lord who gives us power to make wealth. Na kwa hivyo kila wakati tunakusanyika hapa na kuombea wewe ambao umepata ufunuo kwamba utakuwa makini kila jioni upatikane. Na ukipatikana usherehekee kwa bidii. Ukiwa na it's a covenant, unashikanisha, unaingia kwa maagano, unamwambia Bwana, nikimaliza hii ibada mambo yangu yakaone mwelekeo mpya. Nikimaliza hii sherehe, hii furaha ikaniandame milele.
Amen.
Sasa nikuonyeshe jambo. Wakati watu wameona kana kwamba wameshikika sana, wakati watu wameona kana kwamba wako too busy kufanya kile Bwana ametenda, hiyo inaitwa kutotii. Baba akatuonyesha andiko kwamba Mungu anamwambia Sauli, enda uwa chochote, wanyama, kila kitu, kwa maana the Amalekites they ambushed Moses when he was on the way, waliwazuia Waisraeli, na kwa hivyo enda uangamize chochote. Pia nimesoma mahali kwingine Zaburi chapter 10 verse, is it verse 5? Sorry, chapter 50 verse 10. Mungu anaongea mambo mazito.
Anasema kama ningekuwa na njaa ningewaambia, singewaambia kama ningekuwa na njaa. Na anasema a cattle in a thousand hills are mine, na ndege wote wa milima ninawajua. Na anasema hivi kwamba verse 10 kweli. Anasema kwamba hao wote anawajua, na kama angekuwa na njaa hata angetuambia. Na anaendelea kuambia watu sasa, mtoe sadaka ya shukurani mbele za Bwana, kwa maana hapo ndio kuna ushindi, kwa maana hilo jambo linampendeza Bwana. Amen. Kwa hivyo wakati ambao unatoa sifa na shukurani mbele za Bwana, huwa unafanya mapenzi ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo ukifanya mapenzi ya Bwana, kuna baraka ambazo zitakuandama sababu umekuwa mtiifu kuyafanya mapenzi ya Bwana. So maandiko inasema hivi, umeipata? Verse 10 inaongea hivyo, nasema maana kila mnyama wa pori ni wangu. Nami tusome sisi wote. Maana
Maana kila mnyama pori ni wangu, na mifugo juu angani maelfu.
Next.
Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu na vyote vilivyomo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi?
Endelea.
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Hapo Mungu anaanza kukuelezea vile alivyo na yeye ni nani. Anakuambia yeye ni tajiri mkubwa. Cattle in a thousand hills ni zake. Mifugo walio kwa milima maelfu, maelfu na maelfu ya milima. Na mlima mmoja haujui uko na maelfu ya ngapi, ni yake. Na anasema ndege wote wa milima anawajua. Na kwa hivyo anakuambia kile ambacho anahitaji, ungekaa tu hapo, ni umtolee dhabihu ya shukrani. Kwa hivyo wakati ambao unakuja hapa, huo unamwambia Bwana na kuheshimu na kutambua. Unamwambia Bwana ni dhabihu ya shukrani mbele zako. Ni dhabihu ninasherehekea kulingana na maagizo. Na kwa hivyo tukiwa kwa hiyo basi, Saul akaambiwa enda ua chochote, lakini alipoenda akaona wanono wanono, mbuzi, kondoo, na akarudi akasema I have done exactly what the Lord, nimefanya ile Mungu umeniambia nifanye. Samueli akamuuliza, na hiyo milio ya kondoo nasikia ni ya nini? That bleating. Akasema watu akaanza kulaumu watu. Namba 2 akasema nimechukua nimtolee Bwana sadaka. Idea nzuri, lakini hiyo si Mungu anataka. Mungu anasema nini? Kama angekuwa na njaa angeita za mifugo ya Waamaleki atolewe sadaka. Angemwambia si kwa sababu Bwana anapenda sadaka, lakini kile ambacho anahitaji ni kutii. Anasema utiifu ni bora kuliko sadaka. Na kwa hivyo wakati alitii ilimsababisha ondolewe kwa ufalme, kwa sababu hata kule kutii nusu, imagine alifanya kazi mingi, lakini hii ya mwisho akawa ni sopita, akashindwa kutimiza yote na mia kwa mia. Na ndio tukaambiwa hata kuwa na utiifu ambao uko nusu mbele za Bwana huwa inahesabika kama kutotii, na kutotii Bwana anaifananisha na dhambi ya uchawi. Kwa hivyo naomba Bwana atatusaidia na atakusaidia wewe ambao mwangaza umeingia, kwamba hii sherehe utaisherehekea mia kwa mia na utaona baraka zake. Ni siku 7 za kukusanyika. Wakati unakusanyika unamwambia Bwana na kuheshimu. Huu unamuonyesha Bwana kwamba unamheshimu na unatambua matendo yake makuu. Amen.
Amen.
So tuko verse 41. Nasema you must observe the feast 41 of chapter 21 verse 41 of Leviticus.
You must observe this festival to the Lord 7 days every year. Kila mwaka siku 7 utaisherekea. Na anasema this is a permanent law for you. Hii ni sheria ambayo ni ya milele na milele, and it must be observed in the appointed month from generation to generation. Itatendwa mwezi ambao nimesema kutoka kizazi na kizazi, na itakuwa ni kumbukumbu ya milele. Haleluya.
Amen.
Anasema tutaifanya unto the Lord. No, kwa hivyo utatambua ni kitu ambacho inafaa itendeke kwa siku 7. Alafu Deuteronomy chapter 16 verse 13 inaendelea kutuelezea zaidi. Kumbukumbu la Torati 16 inasema hivi, you must observe the festival of the shelter for 7 days at the end of the harvest season, after grain has been threshed and the grapes have been pressed. Mungu anaendelea kuongelelea hii feast na anasema tutaisherekea kwa siku 7 na tutaisherekea kwa siku 7 na itakuwa ni mwisho wa mavuno. Kwa hivyo nimekwambia huwa inatendeka mwisho wa mavuno kulingana na Israeli, na kwa hivyo watu huwa wanakuja mbele za Bwana kufurahia, wakimwambia Bwana, haya mavuno umetupea, ni wewe umepea uwezo, ni wewe umetuwezesha, ni asante. Na kwa hivyo inakuwa ni sherehe ya furaha, sababu Bwana amewaletea, amewatendea. Amen.
Amen.
Some pamoja.
Fanya sikukuu ya vibanda siku 7. Utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai.
Kwa hivyo tumejua ni wakati wa mavuno, baada ya mavuno. Next.
Nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mumewe, walio ndani ya malango yako.
Kwa hivyo ni sikukuu ya furaha kubwa. Ni sikukuu wewe unafaa ufurahie namba 1. Wewe na watoto wako, jamii yako yote, wewe na wafanyikazi wako wote, wewe na wajane. Yani anasema Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefanywa na mumewe, walio ndani ya malango yako wote wanafaa kusherehekea hii sikukuu, wanafaa waifurahie bidii zako. Ayayaya. Anakuambia hii kitu ufundisha watoto wako, wataifurahia milele na milele. Si jambo yako peke yako, hata watoto wako uwafundishe, wataisherehekea milele na milele daima, sababu inaleta generational blessing. Na kwa hivyo kile unafanya, the same you teach and you empower your children waijue na wawe wanajua kuipractice. Ndio Wayahudi hata wale wengi, wengi wako Kenya huwa wanaingia ndege wanaenda kusherekea. Na wewe mradi tu kama uko na ufahamu ukiwa maeneo hauwezi ukakosa. Kwa hivyo ni jambo ambao Bwana anamaanisha zaidi kuliko jinsi ambavyo pengine sauti yetu inasikika. Alafu next. Anasema siku 7, twende.
Siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapochagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu atakubariki katika mavuno yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Kwa hivyo anakuambia kwa siku 7. Yaani anasisitiza kwa siku 7 utamfanyia Bwana sikukuu, kwa maana atabariki kazi ya mikono yako. Kama ungependa kuona Bwana akibariki kazi ya mikono yako na kukutendea mambo makuu, siri moja ndio hii tumepewa. Yaani ni jambo ambalo ukilitii na ukiobserve utaona mambo yakifanyika kwa njia ambayo haujawahi ona ama hujawahi expect. Na mimi natarajia ukisherehekea Kwa bidii, na baada ya Bwana atakutendea mambo ya ajabu. Baba alisema jambo, wale ambao wataitii hapa, miaka 3 ikiisha, wataangalia mahali Bwana amewatoa na mahali amewafikisha, walie machozi ya furaha.
Amen.
Naomba itakuwa sehemu yako, kwa maana utatii.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Next. Mara tatu kwa mwaka.
Wote mbele za Bwana Mungu wako.
Tuanze. One to go. Mara tatu kwa mwaka.
Mara tatu kwa mwaka na watokee wana wa kiume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua, katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Hapo hapo nikuonyeshe kitu. Mara tatu tunafaa tukusanyike. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu ndio ile inaitwaje? Passover. Amen. Sikukuu ya majuma ndio the Feast of the Weeks, ambao ndio hiyo ya Pentecost jina lingine. Then sikukuu ya tatu ndio hii ya vibanda ambayo tunasherehekea. Wale ambao ni Wayahudi huwa wanaambiwa waisherekee namna hivi kwamba watatoka kwa manyumba yao wakae kwa mahema, watoke kwa starehe zao kwa siku 7, walale kwa mahema, mahali ambapo hapana stima, mahali ambapo hapana starehe kubwa, ili kuwakumbusha kwamba Bwana aliwatoa Misri na akawapitisha jangwani, mahali ambapo hawakupanda na miaka 40 walikula na waliishi kwa miaka 40, na kwamba walikaa kwa mabanda, wasisahau ni kwamba ni Bwana aliwatendea. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo sasa hivi tunasema wengi wanaacha mahali pao pa comfort na wanaenda wanaweka mahema, wanakaa kwa mahema ili watimize ahadi ya Bwana. Lakini hao ni Wayahudi. Sisi tunasherehekea, tumeambiwa tusherehekee. In fact ukisoma hapo ndio utaona ule mwelekeo wamepewa. Na kile ambacho wanapokea wakifanya hivyo, hata wewe utapokea. Amen. Anasema kisha kwa kila sikukuu utokee mbele za Bwana na hatutatokea mikono mitupu. Amen.
Amen.
Acha tuelezee hapo next tuone. Next verse 17 nasema kila mtu go.
Kila mtu na atoe kama awezavyo, kwa kadri ya baraka za Bwana Mungu wako alivyokupa.
Sasa nataka niongelee hapo kwamba Mungu anasema ni kila mtu ajioji kulingana na zile baraka Bwana amekuwekea. Ukijioji useme Bwana, vile umenibariki, hii ndio shukrani yangu mbele zako, unaiteua kutoka kwa moyo wako. Kwa hivyo asemi ufanye tu kidini dini, useme ni mkono mtupu 50 chukua ndio hiyo Bwana. Ukumbuke kwamba yeye angekuwa na njaa hangekuambia. Kwa hivyo anasema mtu na ajioji kwa lugha nyingine, ili akitokea atokee kadiri na baraka za Bwana ndani yake. Kile ambacho anafanya anamwambia Bwana, yale umenitendea ninashukuru. Yaani iwe ni dhabihu ya shukurani mbele za Bwana. Na tukapewa mwelekeo kwamba tutaitoa kwa viwango 7. Amen.
Amen.
Kiwango cha kwanza ile baba alitupea, alisema 100,000 na kwenda juu. Amen.
Amen.
Kiwango cha pili 50,000 na kwenda juu. Kiwango cha tatu elfu ngapi? 30 na kwenda juu. Cha nne 20 and above. Cha tano 10 and above. Ya sita 5 and above. Ya saba 1,000 na kwenda juu. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo hivyo ndio tutafanya hata hapa. Nataka nikuambie jambo moja. Mungu ambaye ni wa milima ndio wa mabonde. Mungu ambaye anabariki watu wa CPC 4 kilometers kutoka hapa hajabadilika. Anaweza akakubariki hapa hata zaidi. Anajua kutoa watu mahali ambapo wamefichika. Usione kana kwamba umepuuzwa. Usione kana kwamba uko mnyonge. Wewe ni hodari.
Amen.
Wale wako CPC mara nyingi tukifika pale unaweza kuona uko intimidated, lakini usikue intimidated. You are better, you are blessed.
Na huyo Mungu ambaye hapo ndiye Mungu unabeba.
Amen.
Hawana hata wanakujanga kama wewe, hata wao wanakuonanga tu kama vile wewe. Kwa hivyo wakati umekuja mbele za Bwana, njoo uko na Mungu mkuu. Na utende, usijilete useme mimi ni branch. Wewe si branch. Wewe mbele za Bwana ni hodari.
Amen.
Na kwa hivyo ukimtolea Bwana ufahamu, utaona hizo baraka Mungu akikubariki zaidi. Kwa hivyo hiyo nini tutakuwa tunaitoa Jumapili ijayo hiyo sadaka. Na kuna wale tulipea paybill number, sijui kama kila mtu ako na hii bahasha. Kama una bahasha utakuwa nazo, utatupea tukimalizia. Kila mtu atachukua yake na utakuwa unaleta hiyo nini Thanksgiving on Sunday. Na ile ambaye kama unaweza ileta mara tatu ni sawa, kama unaweza ileta katikati ya week, lakini umalizie before Tuesday, utakuwa umetoa wakati wa sawa na utakuwa umeunlock na unangojea baraka zako.
Amen.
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 Kwa hivyo anasema tutatokea na hatutatokea mikono mitupu. Mimi ningependa nikwambie hivi, leo nimetamani nifundishe hiyo ndio uwe na ufahamu kwamba wakati unatokea si it's not a religious activity that you are fulfilling. Au utokee tu kujaza jambo fulani, uifanye na ufunuo ndio kuletea baraka. Utokee ukiwa unajua I'm doing the command of the Lord. Mara nyingi Mungu anaweza akakwambia jambo na ikawa ni kana kwamba hauoni the sense, lakini wewe tii, wewe fuata. Wakati umetii, mwisho utaona jinsi Bwana alikuwa anamaanisha. Utaona mambo yakiunfold, yakifunguka yenye haukujua alikuwa amefungwa na nini, ama haujui ni nini kilitendeka, lakini anyhow utapata imetendeka, sababu wakati umetii umemwonyesha Bwana kwamba ni wewe unayenipa uwezo, ni wewe ambao umenipa. Imagine hao Wayahudi, mtu anatoka Kenya analipa ndege anaenda kuisherekea. Hivi tunaongea, kuna watu wanalipa ndege Nairobi, anakuja Mombasa between this season, analeta sadaka yake before hiyo ishe, ana suspend all the activities ili alete, sababu kwa hivyo. Why? Sababu alijua siri. Lakini watu wasipojua siri wanachukulia kila kitu casual. Acha nikuonyeshe jambo hapa kwamba mambo ambayo yamefichika kwa siri ni ya Mungu, lakini yale ambayo yamefunua kwetu ni yetu na watoto wetu, generation to generation. Ndio anasema tuwafundishe watoto wetu na mbidi zetu, iwe ni jambo ambalo itakuwa ni permanent. Na nikasema sisi ambao tumefunuliwa hatuwezi tukaichukulia kama kawaida. Ukichukulia kama kawaida, we miss the blessing. Akasema ukaweza ukachukua kitu ukapea mtu kwa moja ikamaanisha a lot, na kwa mwingine ikawa ni kitu yenye ina maana. Kakupea mfano, rafiki yangu alikuwa anatembea akapewa just a piece of paper iko na advert ya job, lakini yule amempea casually, chukua wewe ndio umesoma. Akienda akapata ni kazi na iko advert, aka-apply akapata kazi na ilikuwa inamlipa vizuri. Kwa mwingine haimaanishi chochote, inakaa ni kitu tu anaitupa, lakini kwa mwingine inamaanisha jambo.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo kulingana na mwangaza ambao uko ndani yako. Ukielewa majira yake, wakati wengine wanasema hii. Nikuelezea siku moja nilikuwa nafundishwa kuuza nguo na ikawa nimechukua zingine sikuwa nazijua. Lakini Mungu sababu ya neema akanipea kibali nikawa nauza sana kuliko hata wenye wako na nzuri. Na wakaja wakaniuliza siri, mbona wewe hizi zako ni mangunia na unauza? Mangunia inamaanisha hazikai kuuzika. Lakini ile ambayo anaona ni gunia kwa mwingine anaiona kwa njia nyingine tofauti. Ile mwangaza ambayo iko ndani ya mtu, ila kile mwingine anaona hakina maana, kwa mwingine inamaanisha a lot.
Amen.
Na kwa hivyo wewe, hii sikukuu wengine wakisema ni Old Testament. In fact ukisoma maandiko hapo utaona Vile Mungu anazigawanya, anasema they are the feast of the Lord, you shall celebrate. Na akienda kukaa kwa mabanda anasema Wayahudi ndio watakaa kwa mabanda for tents. Kwa hivyo wakati wengine wanaipuuza, wewe unajua huyo ndio ufunguo wangu wa kuniinua. Unaishika vizuri, kwa maana mambo mengine yamefichwa kwa wengine na kwa wengine yanafunuliwa na kuwa ni mwangaza kwa maisha yako. Naomba Bwana atakusaidia na atanisaidia kwamba hatutazichukulia kwa kawaida. As you observe, naomba tukitii na kuja na kumwambia na kufurahia mbele za Bwana kwamba Bwana atakujaza, atakutendea jambo, kwamba utapokea baraka ambazo ni za vizazi na vizazi, kwamba tukimaliza hii sherehe nitatarajia Bwana atakutendea mambo mpaka utatuletea ushuhuda, useme baada ya haya Bwana alinitendea ABCD, mambo ambayo nilingojea miaka ikakataa ilitendeka. Amen.
Amen.
Nafikiri hapo ni mahali pazuri pa kusimamia, sababu at least umejua mwelekeo. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. At least umejua mwelekeo na umejua ni kwa nini unafaa usherekee. Is honor, ni heshima kumwambia Bwana natambua ni wewe umenipa uwezo. Sasa nimalizia kwa kusema hivi. Watu wengine ukimbia mbio wakifanya kazi hawapati wakati wa kupumzika, mpaka anapumzishwa na kungonjeka, anajipata hospitali amelazwa. Hiyo ndio wakati wa kupumzika. Ana spend ile pesa alitumikia akitafuta kazi. Lakini Mungu anatuambia hapa ni wakati wa kupumzika, wa kumfanyia, wa kumkumbuka Bwana, tuwe mpaka kumwonyesha Bwana wewe ndio unanipa uwezo. Ni wakati wa kurudia Bwana na kukumbuka na kureflect matendo yake makuu kwa maisha yako. Kila mara uone sababu ya kumshukuru Bwana. Na wakati unakuja kumwambia, nikuja kumwambia Bwana, nimekuja kukuambia asante. Na ukishukuru kuna baraka ya shukrani. Wakati ambao umemheshimu Bwana, kuna baraka ambayo inaambatana na heshima. Amen. Nazo hizo baraka zote zitakuwa sehemu yako. Simama kwa miguu yako. Naomba uinue sauti yako, mwambie Bwana asante kwa maana umetambua haya majira, na mwambie akupe uwezo na neema kwamba utasherehekea na utapokea baraka zote ambazo zinaambatana na hii sikukuu. Baba asante. Naomba nikishukuru kwa wote ambao wamepatikana kwa nyumba yako. Naomba Bwana, jinsi nimeshiriki neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa maisha yao, ukawawezeshe kusimama kusherehekea hii sikukuu na wakaone baraka zako ambazo ni za vizazi. Naomba hakuna ambaye atapuuza Bwana. Naomba hakuna ambaye atalemewa. Naomba hakuna ambaye atakuwa na uzito, bali utawapa uwezo wewe ambao unawezesha watu Bwana, na utawapa nguvu na utawabariki na kupanua mipaka yao, milango ikawafungukia Bwana, wakisherehekea matendo makuu yakaonekane. Wewe ni mwema, wewe ni wa baraka, wakifurahia mbele zako Bwana. Naomba furaha ya Bwana ikawa nguvu zao. Naomba furaha ya nguvu ya Bwana ikawa nguvu zetu. Naomba furaha ya Bwana ikapandike kwa nafsi zetu milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru na kuhimidi na kuinua. Wewe ni mwema na wewe ni wa ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Amen. Unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi. Tuchukue.